Akusaidie usimalize vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie usimalize vibaya. Then tunaona Uzia anaenda hekaluni, anasimama kwa madhabahu kufanya kazi ambayo siyo yake, haimuhusu, kazi ambayo ni ya makuhani. Then makuhani walipokusanyika na kumwambia jambo ambalo umelifanya sio jambo nzuri, Biblia inasema akawakasirikia makuhani. Kwa maneno mengine, akakosa kutii, akajipiga kifua, akaangalia nguvu na uwezo alio nao, then akafikiria kwamba bado anaweza fanya kila kitu. Akasahau ni nani amemweka mahali alipo sasa. Naongea na mtu? Kama utasahau mahali ambapo Mungu amekutoa, kuna matatizo yanakuja kwa njia zako. Uzia alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa amepiga maadui, ufalme wake ulikuwa umeheshimiwa, lakini wakati alichukua hatua ya kufanya kazi ambayo ni ya makuhani, Bwana akachukizwa naye. Na wakati makuhani wanamkataza, yeye akakasirika. Kuna watu wakikemewa makosa yao ama wakirekebishwa wanajikwaza. Nasema sasa, utaniambia nini? Mimi mambo ya kunionyonya mimi sitaki. Nitatafuta kanisa nyingine. Utaenda yes, lakini utaenda na roho ya uasi na utakuwa na mafanikio, kwa sababu yule aliyekukemea ni kuhani na yule ambaye umemkimbilia ni kuhani. Mtana nipate. Utaenda na roho ya nini? Ya uasi, bila mafanikio, bila mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. So Uzia anapata shida kwa sababu tu ya kutotii. Anasahau ya kwamba umbali ambao amefika ni Bwana amemfikisha kwa ajili ya kukaa chini ya mtumishi wa Mungu Zakaria na kujifunza, na jambo hilo likamfurahisha Mungu. Then Mungu akampatia hekima nyingi, Mungu akampatia maarifa mengi, Mungu akampatia na mali nyingi. Then sasa yeye anaona hapana, ninaweza fanya kila kitu, hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunishauri. Sasa alipoingia hekaluni na kusimama kwa madhabahu kutaka kufukizia ule uvumba, jambo hilo likamkasirisha Bwana. Na makuhani walipomuuliza, pia na yeye akawakasirikia makuhani. Na hapo hapo immediately Biblia inasema ya kwamba akapigwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anakuja kushtuka, mambo sio mazuri. Anajaribu sasa kutoroka kwa haraka, lakini already Mungu ameshampiga. Usingoje uadhibiwe. Wakati Mungu anakuinua, inakupasa uwe mnyenyekevu kuliko wakati bado uko chini. Naongea na mtu? Inakupasa uwe mnyenyekevu sana kama unataka kuenda mbali. Wakati unaona neema ya Mungu iko juu ya maisha yako, inakupasa uwe mnyenyekevu sana, kwa sababu kosa moja tu linaweza likakuteremsha kwa kishindo. Tunamuona Uzia, mtu ambaye alikuwa ameogopeka, amepiga falme nyingi, amejenga miji mikubwa, lakini kwa kutosikia ama kutotii, wakati anarekebishwa, inasababisha kumaliza vibaya. Amen. Inasababisha kumaliza vibaya, anaingia kwa matatizo. Wacha tuangalie Deuteronomy 8 verse 12. Kumbukumbu la Torati 8 mstari mdogo ni wa 12. Mtatuangalie kwa haraka. Kumbukumbu la Torati 8 mstari mdogo ni wa 12.
Nyumba nzuri na kukaa ndani yake,